Kama Mungu hajakupa kibali, hata ukifanyeje huwezi kupata. Na Mungu akikubariki, unaweza ukaamua ukaona tu jambo limekwenda hivi. Mimi huwa napenda kujitolea mfano. Mimi chifu nimekuwa mwenyekiti pale Magomeni miaka 10, nikasema siongozi tena. Mimi huwa nakaa miaka 10 10, sijui itakuwaje, lakini miaka 10 huwa inanitosha. Nimeongoza vijana, mwenyekiti wa vijana wa kata miaka 10, nikaongoza chama miaka 10, nikasema inatosha, niache wengine waendelee. Nikiwa katika harakati zangu nilimwacha diwani pale marehemu Bujugo. Nikiwa katika harakati zangu tena hiyo siku Bujugo, mimi na Songoro alikuwa rafiki yetu sana. Hiyo siku yule bwana akanipigia sana simu tangu asubuhi. Bwana, nataka tuonane, nataka tuonane, nataka tuonane saa 5, nataka tuonane saa 9. Basi na mimi nikawa mzito mzito, sikuonana naye. Saa 6 usiku napigiwa simu, yule jamaa amefariki. Siku mzima ananipigia simu tuonane. Ameamka tu ananiambia, bwana mwenyekiti, nakuja Magomeni, naomba tuonane. Nikamwambia bwana, mimi niko kazini kibaruani pale makao makuu ya Umoja wa Vijana. Nikamwambia bwana, niko pale kwa na kina Mzee Ngoma. Bwana, niko huku, ngoja ni malize malize. Saa 9 na mwenyekiti, sasa na mimi nataka kutoka, ujaja? Nikamwambia bwana, mimi leo nadhani hatuwezi kuonana, tutaonana kesho. Kumbe hiyo ilikuwa ndo ananiaga. Kwa hiyo saa 6 nikapigiwa simu amefariki. Baada ya yale yote, nafasi ya udiwani kwenye kata ikawa wazi. Na mimi kwa mapenzi yangu na yule jamaa sikudhamiria kujaza kabisa. Nikasema ngoja tuachie kwanza nafasi yenyewe mwaka mmoja, sio miwili, tuache. Sasa ilipotangazwa ikaanza mshike mshike, watu wanagombea, wengine wanachukua watu wanapeleka baharini. Vikao vimeanza sana. Rafiki yako wewe alikuwepo wakati huo, rafiki yako chifu. CCM oye! CCM oye! Basi ikawa mshike mshike pale Magomeni pale. Basi wakatokea marafiki zangu, bwana nenda kachukue fomu udiwani. Kaja jamani, mimi sitaki udiwani huu mdogo wa kuanza nao katikati wa nini? Kama tunataka tungoje basi mwaka 2020 tugombee. Hapana. Hapa tena mzito nilikuwa. Basi mwisho wa siku nikaona nisiwaudhi wale marafiki zangu. Mmoja akanitumia kabisa hela, bwana kama huna nauli chukua hiyo nenda. Nikamwambia natoka Magomeni, nauli ya nini? Lakini kwa sababu ya utashi wao na labda Mungu alishapitishia kwao. Kwa hiyo nikaenda nikachukua fomu, nikajaza, nikahaki. Sababu sikuwa na dhamira ya kugombea, sikuona umuhimu hata wa kufanya kampeni kabisa. Nawaambia ni true story. Basi mimi nikaendelea, tukapiga kura, nikapata kura 8. 8 yani kisheti. Watu wa Magomeni wanajiitaga kisheti. Mimi nikamshukuru Mungu kwa sababu kwanza sikuwa na dhamira, lakini hata hivyo watu 8 wamenipa heshima ya kunichagua, nikawashukuru na nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nikarudi zangu ofisini kwangu makao makuu ya Umoja wa Vijana na chapa kazi. Sasa sikio jioni saa 10, 11 Songoro ananipigia simu. Sikufuatilia mchakato wa uteuzi wala nini. Songoro ananipigia simu, bwana uko wapi? Yeye alikuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Anambia niko. Bwana, unajua wewe ndio umeteuliwa. Unaenda kugombea udiwani. Nikastuka. Mmeniteuaje mimi wanne? Maana alikuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, mimi wa nne. Ameteua mimi wa nne. Songoro akaniambia wewe vaa shati. Youth League vipi? Tafuta shati na Youth League tukiamshwa tunaamka. Nikaamka nikatafuta uniform, tukaingia mtaani kusaka kula za CCM. Na alhamdulillah tulishinda kwa ushindi mzuri sana. Tulishinda kwa ushindi ambao pale Magomeni ni historia. Tulipata kula 10,000 na ngapi ambazo hazijawahi kupatwa na mtu yote pale. Kwa hiyo unauona udiwani ulikuja kwangu kimiujiza hivi. Yaani kitu ambacho mimi sikudhamiria, lakini Mungu akasema wewe ndio diwani, na nikapata, nikashinda, nikaongoza. Tukafanya kazi kubwa, Songoro anajua, wakanielekeza pale. Tukafanya kazi kubwa nzuri ambayo madiwani wengi wa Magomeni hawatafanya. Sababu Magomeni ile kama Tandale kwa miaka yote haikuwahi kuwa na shule ya sekondari, miaka yote. Na ulikuwa ukiwauliza wanasema hakuna eneo. Nilipoingia mimi nikasema eneo lipo, tutajenga. Wapi? Pale kwenye shule. Tutaua shule moja, Ya msingi tutajenga shule ya sekondari. Ile shule nilijenga mimi. Kwa miaka yote Magomeni hawakuwahi kuwa na kituo cha afya wala zahanati. Tukiwauliza watu wa serikali wanasema hamna eneo, nikasema lipo. Wapi? Kulikuwa na baa moja pale Makuti.
Manuva, Manuva.
Yes. Kabla pale tutaenda kujenga. Tuligombana sana na mwenyekiti wangu wa chama, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Sababu yule bwana ndio ilikuwa baa yake, ndugu yake Mtengeleka. Kwa tulipokwenda mwambia bwana, hapa tunataka kuvunja, hatari. Hawa watu wa Lindi wabaya. Hatari. Maana sikio nilijikuta nadondoka kama upepo hivi chini. Lakini tukasema tunyanyuke tujenge. Tukajenga. Leo watu wa Magomeni wanapata matibabu pale kwenye ile zahanati yao. Lakini tulipata pia barabara za lami pale Dosi, ile Uwazani tulipata. Kipindi changu mimi cha muda kama mwaka mmoja na nusu, hawa kina Songoro walisaidia sana. Lakini kulikuwa na barabara korofi. Nakumbuka tukiwa kwenye kampeni, mwenyekiti wa UWT Taifa alinipigia simu akasema Kiungu, barabara ile ya Kiungu ilikuwa korofi, zimejengwa zote, yenyewe haikujengwa. Nikaenda halmashauri nikalia kweli kweli. Hakukuwa na budget, na bahati nzuri na mimi nilikuwa finance committee tukiwa na huyu bwana mkubwa. Tukatengeneza mazingira, barabara ikawekwa lami. Wametoa wapi hela mimi sijui. Kwa hiyo mimi nilifanya mambo makubwa. Angalia sasa Mungu. Nilipokuja kuomba udiwani ilikuwa vita. Vita. Unajua wana CCM chief wakati mwingine hawajali umefanya nini. Wana CCM hawa wala usiseme nilijenga shule pale. Kama uishi nao wao wanavyotaka wao watakuhukumu. CCM oye. Sasa mimi nikajivunia yale kwamba sasa tulitoa Magomeni mahali fulani. Leo Butembo hana kazi, atakachofanya pale ni kuomba walimu, si kuomba madaktari, ana kitu. Magomeni unajua nikakata ambacho kamemalizika. Yaani ukiwa diwani wa Magomeni wewe umemalizika. Labda mfereji wa Mtong'ombe tena na sisi tuliingia tukaukuta tukamalizia. Nilipotaka sasa nikasema tumefanya haya, nataka turudi sasa tuwe madiwani, ile ambayo mimi mwenyewe nilidhamiria. Mungu akakataa. Sasa wewe huyu hapa. Na kweli nikapigwa sana, tukashindana kura sita na rafiki yangu, na mimi rafiki yangu Butembo. Kura sita tukashindana, 59 kwa 53. Nikarudi nyuma, nikakubali matokeo, wala sijagombana na Butembo. Tukikutana ni mashikaji, wewe unajua ni washikaji, tunacheka, tunaongea. Vita iliyopiganwa kwenye kura ya maoni haikuwa ya kitoto. Mahali ambapo watu mnashindana kura sita si vita ya kitoto toto. Tuliingia ndani mimi na yeye tunahesabu kura, basi kila mtu roho inamdunda hivi, anaona hapa nitapigwa mimi. Na mwisho Butembo anaulizwa, bwana umepata kura ngapi? Anasema 53. Anazitaka zangu mimi, kabla zako wewe 59. Kwa hiyo ndugu zangu, unachokitaka Mungu anaweza asikupe. Nimetoa huo mfano, lakini nawaambieni hata Songoro huyu, nyie wengine hamjui. Sababu mimi na historia naye, tuna miaka 30 tumeishi kwenye siasa. Songoro mwaka fulani ametaka udiwani alikosa, akiwa mwenyekiti wetu wa vijana. Aligombea udiwani pale Mwananyamala. Wazee wakamwambia, kijana subiri, wakati wako ukifika utapata. Na kweli karudi tukapiga naye kazi vizuri. Mwaka 2010 Songoro akagombea udiwani akashinda udiwani. Mpaka sasa ndio diwani wa Mwana, na katika awamu yake ya tatu ameenda kuwa mstahiki meya, nafasi kubwa kabisa ya udiwani. Maana ndio mwenyekiti wa madiwani wote kwenye halmashauri yetu ya manispaa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamuomba Mungu hiki asikupe akakupa. Na ndio maana mimi mwaka 2022 nikaomba mwenyekiti wa wilaya, nikasema ngoja na mimi niombe tena. Si nimetumikia chama hiki. Sikuwahi kukimbia chama hiki. Na wakati mwingine calls zinakuwa nyingi, yani ukishindwa nafasi call zile zinakuwa nyingi, bwana njoo, toka, takupa hii, takupa nafasi, utagombea Chadema. Wanapiga piga simu. Na mimi nilipigiwa sana. Mwisho nikaamua kwenda zetu Kilwa kidogo nikapumzika wala siku 10 zoezi lile lipite. Mmenielewa eh? Kwa hiyo mwaka 2022 Mungu akanibariki. Nimechukua fomu kama masiala, tukapita mtaani, mimi naomba kura, Mtengeleka naye anaomba kura kwa mtu wake, mimi nikashinda. CCM oye! Kinondoni oye! Kwa hiyo nataka niwaambie uongozi anapanga Mwenyezi Mungu.
Leo mimi si ndo bosi wa hawa? Kuna diwani nitamwita atakataa? Ningemlaumu Mungu, kwa nini hukunipa udiwani? Leo ningekuwa mwenyekiti wa wilaya. Eh? Kwa hiyo nawaombeni sana wale ambao tumeshindwa, tuamini. Viongozi wenzangu wamesema nafasi hii anapanga Mwenyezi Mungu. Lakini mnajua hata Amos Makalla, mimi nimekuwa naye, yule akiwa mwenyekiti wa vijana kata na mimi mwenyekiti wa vijana wa kata. Kawe, mimi Magomeni. Amos mwaka 2020 ameshinda kura za maoni za ubunge pale Mvomero kwa kura nyingi, kwa kura nyingi mno. Wamekaa kwenye, na alishawahi kuwa mbunge, alishakuwa naibu waziri. Unamkatia nini? Ungesema unamkatia nini? Lakini jina lake alikurudi Amos akatulia. Akarudi zake Mkindo kule Mvomero akawa analima. Mambo yamebadilika. RC Dar es Salaam leo ndo bosi wetu wote, mara sijui nani, yeye ndo katibu mwenezi wa taifa. Kwa hiyo wakati ule na yeye angesusa, ndugu zangu, asingepata hii nafasi. Wakati mwingine ukashindwa, hukuteuliwa, ukavumilia, huo ni ukomavu mkubwa sana. Na Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vyote anawapenda watu wenye kusubiri. Na kwa hiyo lazima tuwe na uvumilivu, lazima tuwe na subira. Ni waombe wale wenzangu wote ambao wamesusa, na Tandale kuna maneno mengi. Tandale kuna maneno mengi kama Magomeni. Yaani mtu akuteuliwa DC kaniua kama vile alikuwepo kwenye kikao. Mwenyekiti sijui kachukua hela kama alikuwepo kwenye kikao. Ndugu zangu, vikao vile vya siri sana, na tungewapa nafasi ya kuona kikao kinaendaje, nafikiri hata sisi mngetuonea huruma. Kuna watu tunawapenda mno, marafiki zetu, lakini mle kwenye kikao unalazimika kuweka urafiki pembeni, unasema haya bwana, nakubaliana na nyie, liwalo na liwe, chama kwanza, mtu CCM oye. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tunaendelea. Uzuri wa chama hiki kina manafasi mengi. Mwakani tuna nafasi, lakini sisemi mumpinge chifu, lakini ndio ilivyo, si ndio jamani? Kwa sababu hapa tumeambiwa mtu pekee ambaye hana mpinzani hapa ni rais. Hata Songoro hana mpinzani kwake, si ndio jamani? Chama hiki kina nafasi nyingi. Unaweza ukavumilia 2027 ukaja ukapata nafasi nyingine kubwa zaidi ya hiyo, si ndio jamani? Kwa hiyo ni swala tu la uvumilivu, tuvumilie, tusikubali kutoboa ngalawa yetu. Chama ni muhimu kuliko nafsi yako wewe. Amesema Songoro sana, amesema mkuu wa wilaya, tunaishi kwa sababu ya sisi. Tupo hapa leo Watanzania tunajitamba kwamba tuna amani, tuna upendo, tuna mshikamano, ni kwa sababu wazee wetu wametujengea hiyo, na sisi ni jukumu letu kuhakikisha tunaendelea kuijenga hiyo hali. Nawaambia kitu kimoja, wale ambao sasa unawaambia na hawataki kuelewa. Sadi amesema hapa, ila huyu jamaa huyu ni slow but sure. Sadi ukimsikiliza unaweza ukasema kama haongei, lakini ndivyo alivyo. Akiamua kushughulika na wewe ni hatari. Hatari. Nataka niwaambie hakuna dhambi mbaya kwa mwana CCM kama dhambi ya usaliti. Zote nyingine unaweza ukasamehewa. Ukitaka kusaliti chama hiki, wewe ni adui yao namba moja, kwa sababu chama chetu madhumuni yake yamewekwa kwenye ibara ya 5 ya katiba ya chama chetu, ambayo ni kushinda chaguzi na kuunda dola. Ndio madhumuni makubwa ya chama hiki. Mengine si miradi, si nini, si madhumuni makuu ya chama hiki ni kushinda chaguzi na kuunda dola. Na tumefanya hivyo tangu chama hiki kimeanzishwa mwaka 77. Tumefanya hivyo tangu CCM imerithi kutoka TANU na Afro Shirazi. Nchi hii tangu imekuwa huru haijawahi kuongozwa na chama kingine. Kwa nini leo Tandale tunataka kuangusha misingi hiyo ya chama chetu? Mwambie mwenzio Tandale itabaki kuwa sisi. Na nataka niwaambie.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa Preform 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa.